Inakwenda kufanyika. Timu za pande zote mbili tayari wamejipanga na kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kuanza safari hii. Kienda kushuhudia namna ambavyo wanakwenda kukianza timu za pande zote mbili wakipeana mikono pamoja na waamuzi wa mchezo ambao wanadhamana. Tazame tu kile ambacho kinakwenda kuwa hapa. Kwa upande wowote ambao utadondoka ndo yule ambaye atakwenda kuanza kusini ama kaskazini, yoyote yule ambaye atafanikiwa hivyo. Kwa hiyo usishangae timu ikishinda nikasherehesha. Asalamu alaikum na kualika katika burudani ya soka kutoka kundi D ni Master Rim dhidi ya Crown FC. Mimi ni Sefu Bongi katika lugha adhimu ya Kiswahili, lugha ambayo inakufikia wewe kupitia kisimbuzi cha Azam TV na kunielewa na kutazama kile ambacho pia kinashuhudiwa. Imevuka kule pembeni, sasa ni Master Rim. Jaribu kujitengea, weka cross ndani kule, sasa nafasi ile Master Rim wanashindwa kuitumia. Bado wanajipanga na kupeleka pumzi ya moto kwenda kuanzisha kona fupi ile sasa na kuweka cross ndani kule, lakini inakataliwa. Bado shida iko pale pale, bado kwa ni Master Rim, jaribu kupiga na ubabatiza, bado kwenda kuondosha na onekana tayari walishaotesha kibanda kwa mujibu wa line 2. Weka mali pembeni huku kwenda kuwahi Fred Moses, lakini akitafsiriwa amecheza foul Fred Moses, na kadi ya manjano inatoka kwake Fred Moses. Weka ndani sasa Yusuf Mfaume, nafasi kule, lakini anashindwa kuitumia kikosi cha Crown. Faida inasalia kwa upande wa Master Rim baada ya kushambuliwa. Penyeza pasi ile sasa Crown katika eneo ambalo wanaweza kulitumia vizuri, lakini namna gani wanakwenda kukaa vyema. Alikuwa mlinda mlango umemponyoka Abdallah, nafasi kwake tena Saidu. Saidu! Imeshindikana nafasi ambayo amepata kuitumia Crown. Unaweza kawaza wapewe nini? Alikiba alikuwa tayari ameshaamka. Fred Moses. Freddy anaachia pasi ile sasa, oh, inakwenda nje. Miongoni mwa nafasi ambazo tumeshuhudia zikipatikana kwa upande zote mbili ni Fred Moses aliupiga mpira kama kukata hivi. Okay. Tumeshuhudia kipindi cha kwanza cha moto cha kukata na shoka, pengine watu walitamani kwa maana mashabiki, lakini pia viongozi wa timu kupitia Azam Max, lakini pia Azam TV. Asalamu alaikum na kualika tena katika kipindi cha pili kwenda kushuhudia ngwe hii ya lala salama, magharibi ya roho, kipindi cha pili ambacho kama ulishindwa kutumia kipindi cha kwanza vyema, basi hiki ndio kipindi ambacho unatakiwa ujibu maswali yote yaliyoshindikana katika kipindi cha kwanza ndani ya uwanja, lakini mashabiki ambao wamejitokeza kufuatilia burudani hii, lakini yuko pale na hapa mwamuzi anatoa kadi ya njano kwake Saidu Mubashir, kiingia katika kitabu cha mwamuzi alikuwa kaika mguu, lakini pia Fani Machano naye wanachanja mbuga na kusonga mbele, pinduka na kumpindua mtu pale pale, weka kidungu ndani kule, kwa ni what save, well diving yake Abratif Nuru. Alikuwa ni Habe Moshi, alijitahidi kuikunjua, lakini Habe Moshi anawacha kwa mwenzake yule sasa na kupiga kilungu kingine kule, mlinda mlango na save, bado anachia vipasi ile, anajaribu kuweka kule, anakosa tena, la kutosha. Mlinda mlango akipambana kwa kazi ama utulivu wa hali ya juu. Hey, unapunguza utulivu. Ilipigwa ile shuti na Saidu Mubashir, ikafika tena kwake Juma Juma, lakini kama alisaidia kuokoa hivi. Yuko pale naibu waziri na mbunge wa Muheza pamoja na Alikiba yuko hapa. Habe Moshi anaanzisha boli kwake Yusuf Mfaume, inawekwa cross ndani kule sasa tena na kichwa na mpira ambao una amba mpaka nje, inawafaidisha tena kikosi cha Master Rim. Moshi Anautanguliza mpira ule sasa kwake Seidu. Seidu anauacha nyuma, Seidu unakataa mlila mlango. We Seidu we. We Seidu we, upewe nini Seidu? Seidu Mubashir. What a save! Abdulatif Nuru ndio kumpa maua yake kwenye kazi ambayo ameifanya. Seidu alijitengea na kujiwekea na kujipakulia minyama minyama ile ya shawarma. Pila biliani. We Seidu we. Abdulatifu Nuru, maua yako baba. Abdulatifu baba Nuru. Kipenga cha mwamuzi Hadija Mastoka kinakamilisha dakika 60 za mchezo ambao umekuwa na burudani kubwa, lakini hatujaweza kushuhudia bao kwa upande wowote. Burudani kubwa na ya kutosha. Huyo hapo Seidu Mubashir ambaye amepambana kwa udi na uvumba kuhakikisha Crown FC inapata bao la kuongoza katika mchezo huo. Full time Master Rim 0, Crown FC 0. Mimi ni Sefu Bongi.